Welcome back to episode 3 of the Mamboo Podcast. Today's podcast was sponsored by 5G Reality Channel. 5G Reality Channel is a company that uses their services and programs during funeral occasions. They have online eulogies and they broadcast eulogies along their website. So instead of having a lot of eulogies with paper, instead of having a lot of paper eulogies, we have online eulogies done by 5G Reality. It's a whole package. Check them out. The link is at the description below. So today we have a very good friend of mine. I usually only host my friends, but unless that changes. But today we have a very good friend of mine. His name is Mark, and I don't know why I'm introducing him because he also has a mouth. So he's not dumb. He can talk. So welcome, welcome, man. Thanks for coming. Thanks for coming. It's an honor to have him here. And let's give him the chance to introduce himself. Tell us how you've been, how your last year has been, and how you've been, man.
Man, I'm good. As you've heard, my name is Mark. We go way back, like 4 years ago. Yeah. So it's been a journey, and the journey has been good. We have not reached that point of calling ourselves engineers, but we in the verge. We in the verge.
In the verge of there.
And tunashukuru Mungu, tunashukuru Mungu.
Lazima hii life ni ngori. Madhe mzee anataka kufanya engineering lazima akuwe na balls, man. Basi zingine lazima tu kuwe na titanium.
Buda.
Na mzee mwingine TikTok akisema titanium balls. Lazima tu kuwe uko ready kuteseka.
Nakumbuka zile calculus vile imetupeleka.
Eh, wewe wacha tu wewe.
Hizo miaka shule.
Anybody out there who wants to do engineering, wewe kuwa tu ready manze. Kuwa tu ready jujo utatii. So ati nini? Mi like tuliona noma na engineering ilikuwa kitu moja. Tukiwa module 3, ile ya Laplace transform. Hey, what the fuck was going on kwa hiyo sijui hivi hata hakuna namba.
Ile kitu ilikuwa na kugeuzia.
Hey.
Alafu kama hauna nini ile mind ya kuthink nini Pale naye inakugonga kimti ati nini.
Broadly. Unatii.
Hii inakubinya na kila side zote. Alafu kuna hii fulani hii topic ya tulikuwa nafanya nini? Mambo ya Gregory, Newton Gregory. Unapewa table, alafu unaambiwa tafuta error. And then from the error una nini u derive nini the next solution ya x, the value of x. Alafu uweke in four decimal places. Lakini sasa shida ni wewe umezoea umepewa hizo values zote. But in this case values iko na missing mbili, iko na two unknowns. Budo unajaribu tuli crack. Unaona ile mnaekanga vichwa zote.
Two unknowns, manze.
Sasa hizo tuko exam room and then nyinyi wote mnajaribu ku maneuver your way into it. Chepe wa Daro, nani, tuko na AI hapo. Hakuna.
Hata AI ikusaidii.
Buda nakwambia AI unaipea swali na kupea vitu zingine. Unajaribu kufanya hii na kupea vitu zingine. Alafu the crazy thing, mwalimu alikuja akasema it's an open source. So use whatever material you have to use. I'm only giving you 1 hour. Swali ngapi?
Tatu.
Tatu peke yake. Sisi tuko na confidence, hii kitu tunachafua. Kwanza Chepe alikuwa like, hii ni rahisi.
Swali tatu si mingi, mingi, swali tatu si
Ukiangalia swali ni rahisi, lakini wacha tuanze kuichapa hiyo kitu. Nakwambia tuko question 1, sasa hizo 30 minutes zishaisha. Tumebakisha 30 minutes, tunafaa kufanya question zote tatu. Buda ile, hii nayo tulisare, tulisema, unajua nini?
Nakwambia.
Achana nayo.
Education is a scam.
Crazy thing, kwa main exam, hizo maswali ndio alizirudisha.
Kwambia. Crazy, crazy, crazy.
Ukisikia mwalimu wa math.
Mwalimu wa math ako wapi?
Engineering math 3 ijakuwa rahisi.
Engineering noma. So welcome to the podcast. Hii inaitwa The Mamboo Podcast. Hapa tu ni kuongea. Hatunanga mambo mingi, tuna maswali mob, wewe unaenda tu na flow na vibes manze. So leo nataka to discuss because last time we had a good friend of mine anaitwa Jem. Jem is a lady. Definitely is a lady. Kwa hiyo kuwa ni nini ingine. She's a lady na tuliongea across many things. Tuliongea vitu mingi kuhusu relationships and life and love and all of that. And it was a good session with her. So today leo juu leo niko na a male subject. Wacha tuongele manhood kidogo. Na tunataka kupata perspective yako because kila msee ako na perspective yake, una get.
Like wewe una kila msee, it is different to everyone. One broad ni kama concept ya rap. Rap kuna wase wanasema wase wa Drake, kuna wase wa Drake damu kama ni wa Drake, kuna wase wengine wanasema wewe mimi ni wa Drake by the way, Drake, Drake, Drake.
Kendrick Lamar,
Alafu kuna wase wa Kendrick Lamar, kuna wase wanasema hata Playboi Carti, akina J Cole, kila msee ako na goat wake.
kina J. Cole.
Kuna wase wanasema ati Playboi Carti ndio goat.
Mbaya sana.
So unaona, like huyo ni msee huwezi enda kumwambia ati Drake ndio. So unamwambia aje? Yeye asha make up mind.
Yeye anajua yake.
Una get? So it's a whole subjective matter. Na tukisema subjective ni kila msee ako na their own opinion. So today wacha to discuss manhood. Na mimi ndaanza na kusema I think a man's life is the hardest thing on earth.
True.
A man's life, because a man's life is hard because everything you have to do starts with you. Una get? Like hakuna kitu kwa hii life utaipata yenye iko ready kwako. Everything lazima utoke out of your way kwenda kuipata. Hakuna siku utaipewa kitu hivi useme ndio hii sasa. Wewe take yako hapo ni gani?
Ni kweli. Like ukipiga hesabu, in as much as unaweza sema wazae huku like boost, but ile do yenye unatumia ya kufanya mahitaji zako ni wewe ndo utajitafutia. Wewe ndo utajua vile utapata.
Utapata.
Nguo zako zenye unavaa, kladi nini zote, wewe ndo unajua vile utamaneuver your way, uende ufanye mboka, upige nini nini ni mashughuli 1 2, ujue vile utajisustain. Haya, ingia campus. Kiingia campus, mzae atakwambia ni aje, mimi nitakushughulikia fee. Kifika ni story ya Kiroma, atakufanyia tu shopping maybe hiyo mwezi wa kwanza, and then sasa wewe from there on utakuwa unasikianga tu saizi ni kubaya, oh mambo nini nini, story mingi mingi tu za wazazi. But from then on unajua it's you and you. So once ume step in kwa campus, ama tuseme after KCSE, umetoka shule, the first thing unafanya nini? Ni kutafuta shughuli 1 2, cause huwezi kaa naye mtaa.
Ndio hiyo.
Unakaaje the whole day ati umeshinda umegame, umeshinda ume watch movie, stale utazushiwa na mzazi vibaya sana.
Hawezi. For sure.
So like sasa mimi nakumbuka vile nilimalizanga chuo, ilibidi nimeingia mjei. Siko na dai, lakini situation ilibidi naingia mjei.
Hakuna msee utaka kuingia mjei.
Ai.
Mjei ni ngumu.
Na ni kama kila msee amepitia tu mjei. Ukisikia tu story ya watu, ai mjei bana, lazima tu umeguza pale in one or the other.
Mimi nilienda mjei once jo. Nikasema kweli mwanaume, ningezaliwa tu na mwili ya dem. Ushaenda tu unafanya kitu 1 hour unajua tu hapa jo.
Hii ni jambo.
If this is my life, mazee, this is sad man.
Ina iwezi. So ilikuwa tough, ilikuwa tough. At one time inafika tu mahali mnapiga shughuli siku mbili, siku tatu. And then the crazy thing about story ya mjei inakuanga mjei ikianza, ai ni promising. Mnafanya wiki ya kwanza vizuri. Alafu unajua salo mnalipangwa mara mbili kwa wiki. Weno na sato. Wenye wamefanya mjei mnaweza niambia, mnaweza ni correct hapo.
Kama umefanya mjei andika hapo kwa comments.
Yeah. So
Tuambie ulilipa pesa ngapi.
unajuanga ni weno na sato. And then for the first time mnafanya vizuri, do inaingianga tu, ina flow, ina flow, ina flow. And then acha sasa nini mjengo inaendelea kiasi hivyo, unasikia foreman anasema aje, unajua ni aje? Bosi amesema kuna do saa hizi, so nini itakuwa inaingia sato peke yake. So kule ni sawa, haina shida, haina shida. Sasa ukumbuke mjei iko Kasa, na wewe unakaa wapi? Unakaa pande ya nini? Pande ya Umoja Inako huko ndani. So unaona lazima kila siku unafanya nini?
Na transit.
Unatumia fare. And then bado kuna storia, kuna factor ya chakula, ya food, si ndio? Because lazima ukule. Mjei naye bila huwezi kosa bila kukula.
Huwezi kosa nini?
Ah, noma. Na ujue weekend lazima upeleke mamaz mahali. So na hiyo do unalipa pale, buda itatosha kweli?
Lakini hiyo si luxury msee anafaa kuwa enjoy msee. Mimi nasemanga hivi na hii ni digressing from what you're saying. Juu hata hii ni topic ingine around that. Mimi husema there are some luxuries we can't enjoy kama huja build value yako kwanza. I feel like women are a luxury that people get to enjoy once they get to where they want to. Hiyo ni luxury yenye msee akishafika ile position yenye anataka kwa life yake, ata get kuenjoy hiyo privilege. Ndio mimi na feel the reason as to why wasee wengi wana fail kwa history ya relationships ni that wewe mwenyewe hujafika ile level unataka. In your mind, in the back of your mind unajua uko level unafaa kwa ile level. Na unajua ile energy uko nayo Ile energy uko nayo na their thoughts huwa zina give, kuna ile energy huwa ina give, una get? So kama hata wewe mwenyewe unajua hujafika hapo, pia ule msee mwenyewe unakatia pia anajua tu vizuri sana, oh boys, bado hajafika. Na that's why uta face a lot of issues juu una force issues.
Kweli.
Kuna ile spot, kuna ile space yenye wewe unajua unafaa kuwa, you get, like unafaa kuwa at a certain position ndio uweze ku accommodate msee mwingine. So kuna haja uende uteseke, like unapata hizo sense, like sema kama unapata hizo ni sense unapata, like maybe unaenda mjei unalipa like so 8, usha spend like so 6 kwa mango, baki na so 2, so 2 tuna save ifike thao upeleke msupa date Sunday. So unaona hiyo ni upuzi. So like Ni kama uko kwa una get, unangoja rent, yeah.
Bado kuna rent. Na rent bado nangojea.
So on that note, vizuri tumesema hivyo that manhood pia ni ngori, and it is crazy how people now watu waikuangi very so diverse now. Tuache to speak about in the manhood perspective, mental health. Mental health, tuanze na mental health yako. Wewe yako iko wapi? On a scale of 0 to 10, how is your mental health? Sasa tumchapanishe 0 to 10, how is your mental health?
Hey, yes, swali ni ngumu, but naweza sema of late na zile the events zenye zimekuwa zikihappen of late from last year, 'cause bado hatuja heal and till this whole month, let's give it a round up of 5.
5. 5 is an average, yeah, 5 is good, Eh?
5.
So wewe unadealaje na your mental health? How are you able to cope up with the events that come through in your life, and stuff like that?
First of all, it's good kila msee ajue your peace comes first.
True.
So peace yako matters very much.
Clock it.
So we kenye unajua yenye unafanyanga to attain your peace, you do it. Kama we ni msee wa nature, mi kwanza personally I love doing nature. So nikisikia kuna event ya maybe wase wanakimbia mahali kama Kanunga Falls. Actually we are having an event next Saturday 31st, tunaenda Kanunga huko pande ya Murang'a County. So hizo events zinakwanga very good because unaenda we go to engage with the nature in the world and then hiyo interaction hiyo, like unaenda una socialize na wasee, una get to like have conversations like yo nini nini napitia pitia hizi.
Una get pia kukuwa na wasee au ka sensation.
So unapata shida yenye unapitia, kuna msee mwingine pia anapitia hiyo. So una get to ile point ya closure, unapata closure, huyu msee alitumia A, B and C method ku cope up. So na wewe pia ukijaribu, okay, si kila njia msee inaweza work na kila mtu, but at least you have an idea of how you can cope up. And then ukijuanga kitu fulani unapitia na si wewe peke yako unapitia, inakupa ile sense of relief. Hii kitu kumbe si mimi peke yangu napitia, na wasee wengi wanapitia huku nje.
Si wewe peke yako.
And then the crazy thing, nilikuja, we were having a conversation with a friend of mine, alikuwa ananiambia a lot of men out there are going through deep shit, but hawezi ama hawafiki, hawaiko ile position ya kaa chini na mwanaume mwenzake kuambia, "Yo, mimi last month A, B and C ilinihapenia na imeniweka in a position yenye sijakuwa nikifanya vitu zangu vizuri."
Ya kuongea. Imekuwa ngori.
Like I was talking to a brother some time back, aliniambia alikuwa na trauma fulani ilimpiga, and that trauma ilimpiga for almost 3 months na ilimweka in a coma, like literally in a coma, alikuwa hospitali in a coma. Hiyo event siwezi ongelea ni nini ilifanyika, but the thing is kuna kitu ilimfanya akafika to that point, akaenda in a coma for a whole fucking month, 3 months. Ni long.
Crazy. Mimi nikisema ni mingi.
Yeah, ni long.
Hizo ni 120 something days.
So Buda, ilikuwa tough.
90 days. 1 2 3, 90, yeah.
Na ndiye akuje open up. Tumekuwa friends for like 4 years. So amekuja ku open up just recent. So unaona imemchukua hiyo time yote kukuja kuiongelea, na vile aliongelea, alikuwa anasema alikuwa na feel a relief from huku kwa chest. Alisikia ako very relieved na ako like anasikia ni kama kiweight fulani kimetolewa.
Imetolewa.
And I think wanaume tungekuanga na such a kind of a bond ile yenye unakaa chini na mwanaume mwenzako Mnaongea, unamwambia hata si lazima unijibu, si lazima hata ucomment, wewe sikiza tu nikuambie ni initoke. Lakini usiitumie against mimi ama usinichekelee anything about that. Usishame. Wewe sikiza and don't judge about it. Because ukicheka, mimi nitachukulia ni kama I will take it in another sense. So it's a good thing wanaume waki open up to another. Ati unaona vile mademo wewe ukaa chini unaongelea
Wako vocal sana.
Exactly. Because ukifanya hivyo uta reduce hiyo mental stress.
Hiyo pressure.
Ile mental stress yenye inakufikisha to a point yenye msee anajimada. Msee unasikia macases ka last year kulikuwa na a lot of cases, unasikia dem msee alijimada sababu ya sijui ati alipata manzi yake akicheat. Hiyo si kitu inafaa ufanye unaenda kujitoa maisha. That's the last thing you're supposed to do. Kaa chini na mwanaume mwenzako, mwambie hii na hii na hii na ilifanyika. But pia mweri wako asifike ile point la kwambia check hiyo, chukua panga nafanya watu.
Yeah, isifike hapo.
Eh, zi.
Yeah, so that's interesting. That's interesting. And umepeana hata umeweka in a very wide perspective. So for me, I would say mi mental health yangu ni 10 tu. Mi I really don't give a fuck about anything, man, to be honest. Mimi manzee, mi I think mimi ni wale wase waitwa don't care. So tuseme hivyo. Mimi as long as vile ulisema the initial part, ulisema peace. Mimi I really value peace and I really value myself. Unajua? Like na understand ile power yenye ni God amenipea. Like I understand that I am a man. And you know, a man is the first creation above everything, above even all things that were created.
You're the head.
Wewe ndio, wewe ni man. Acha hata stories ahead. Wewe ni God. You understand? Like all of us, Kanye West tusema hivyo na wase wengi hudhani Kanye West ni chizi. But ukisikiza kenye Kanye West anasemanga, like all, kwanza wanaume wote we are all gods. Unajua we are all gods on earth. Gods in a small g. In the sense of we are able to create and we are able, God ametupatia freedom. That is one thing that God gave us. Hiyo freedom on dem hajapewa. Because dem hawezi amka leo aseme nitakuwa na 60 husbands. Ama kwa Bible wapi ulisikia mwanamke mmoja alikuwa na 5 husbands? Hakuna. But unasikia Solomon alikuwa na sijui 1000, alikuwa na 1000 concubines ama 99 sijui ngapi.
Alikuwa na 700 wives, 300 concubines.
Ndio hiyo. Understand the perspective ya God ama na venye God alicreate man. Alimpatia a certain type of freedom, the freedom of living. Like you are so free, you can do anything you want, you can restart your life whenever you want, you can do whatever you want. That is the beauty of being a man. Na mwanaume ukisha discover hiyo kitu, by the way, haikuangi, inakuanga sasa no brainer kwako. Sasa inakuwa no brainer, like una live life because una understand value ya life ni nini, una understand mimi. So huwezi allow wasee kwa space yako wenye wanaku pull down.
Drain.
Anybody, hata ukinusa tu msee anakudegrade na ushajua position yako, huwezi kubali.
Ah, huwezi rudi nyuma.
Una get? Yeah, huwezi rudi nyuma because ni kama msee ka Prezo, nini, ni kama msee ka Prezo ati sasa anajiweka level. Prezo hawezi jiweka level yetu.
Yeah, MP
Yeah, MP sijui nini. Huyu jamaa ako top. Sasa wewe uko hapo like top of the top.
mbali
So imagine the moment unaanza kuinclude wasee kwa space yako wenye wanakudrain ama wasee tu wako hapo. Wasee hamna value, like hamko the same position.
sana nayo.
Na nini? Una get? So mimi uvalue sana, mimi naji value, mimi nasemanga as a man value yourself. You should always come first. Because kama wewe hauko sober, kama wewe hauko mentally upright, hauko financially, hauko nini, hata hao mademu wote utakatia wote. Ama hata ukianza a relationship haitawahi kuwa stable. Because wewe ndio kiongozi, hakuna siku yenye dem ataiongoza.
Kweli.
Si ndio? Like hata sisi tunasikia sijui dem manzi anaweka boy, hiyo relationship haiwezi work. Because dem, unajua dem ni mtu emotional, ni mtu ana think out of emotions. Leo ako hivi, anaweza kutusi mbwa leo, kesho amke aseme babe nakupenda. Wewe unajua ukitusi mtu mbwa, wewe ni mbwa bro. Wewe hakunanga ati sijui ati ni kuongea tena. Kama wewe ndogi, wewe ndogi, na hiyo story imeisha hivyo. Unajua dem sasa ni mzee ataamka hivi ajiulize, hapo nimesema nini?
Ni mbwa.
Yeah. Una get? But mwanaume ni msee logical. So a person who is logical ni msee ako straightforward. And you see. So sasa mimi nasema wasee wajivalue na watu understand that we are gods on earth. Sisi tuko na power ingine. Na shida ni moja. Shida ni wasee hawaja realize power yenye wako nayo. Actually ukiona ili vitu watu vitu kwa wanaume wanafanya, ni juu wa realize si ati ni wasee wabaya.
Hata wase sijui wanapigwa mademu, wanawapiganisha kama vitu, sijui wanagongewa, sijui nini, hizo mastori tunaona online. Ama vijana si ati ni wase wabaya. Actually hawa wase wanapitia tu phase. But ni juu waja realize like wao ni kina nani.
Potential yao.
Hujajirealize wewe ni nani, potential yako ni gani. Wewe ni wewe una wander tu around kama wewe ni kama tu upepo tu unaenda hivi.
Una purpose.
Una purpose. Lakini mwanaume ukisha realize purpose yako ni gani Na vision yako ni gani, ai, hakuna msee anaweza kuja kukushow shit.
na vision.
Like unajua tu mimi vision yangu ni make nisi make. Hakuna hata msee anaweza kamkushow ati hii kitu haiwezi fanyika. Juu wewe ushajua ita happen. Una get? So pia for all those wase wote wenye wanapitia mental frustrations manze, wanaume wote, put your head up, put your head high. Uko solo, tuko wengi manze. Hata sisi wenye tuko meka hapo tuko wengi, hata sisi tuko hapo. So put your head high and live life to the fullest.
Mbaya.
So financial, mtu financial nini?
Stability ya
Financial stability of a man. Now, wewe do you think that 9 to 5 jobs ama what is your take on 9 to 5 jobs and what is your take on people following their dreams? Your own perspective of do you believe that a person should survive or a person should thrive and go for their dreams? Because kuna difference ya kusurvive na kulive. Hapa Kenya tuna survive.
Mbaya.
98% of the people are surviving. 2% of the people are living, Are thriving.
Thriving.
So unaonaje hiyo story?
Well, first of all, mi ni Mkristo, so I'll base this one from perspective ya Bible. When God created man, when I say man, it's wholesome. Because aisemangi ati woman and wholesome. When God created man, alitu create in his own image and likeness. So meaning nikikuona wewe naona Mungu.
True.
So na nasema atatusaidia kufanya everything yenye tunataka, si ndio?
Yeah.
Atatusaidia. So Mungu alitupea kipawa in us to do anything that you would want.
Yeah, true.
There is a verse that says whatever a man puts his mind to.
Ndio hiyo. It will come.
Wewe ukieka mind yako, wewe ni CEO and you put effort to it, believe me or not, it will not take time.
Ndio hiyo.
Utakuwa CEO.
Itaita nini? Utakuwa.
Na utakuwa na utaenda mbali. So tukijieka ile point ya tunataka kusurvive, then it means we are subjecting ourselves to a certain kind of a power inawaka hapa. But hatufai kuwa hapa chini, tunafaa kuwa huku Huku juu, huku juu ndo Mungu alituweka.
Huko juu.
Ndio maana Yesu alikuja akakufa sababu ya binadamu wote, ndio usamehewe hiyo dhambi, and then tukapewa hiyo sonship back. So saizi si kama kitambo ati tulikuwa tunaendanga, kama unataka, kama ulikuwa umetenda dhambi unafanya nini? Unaendanga kwa priest and then with a burnt offering anaichoma, alafu ndio anapeleka prayer zako pale. Saizi unaenda direct kwa Sagod, unamwambia, "Yo, najua nimekosea na hii na hii na hii na dai hii, bla bla bla," hivyo. Na ina come through. So meaning nini? Meaning sisi wenyewe ndo tunajiweka chini na tunafaa tu tuache hiyo tabia. Hiyo ni tabia mbaya. Yeah, it's bad. Because tunafaa kuwa hapa juu, but tunajiwekanga hapa. So first of all, it starts with the mind.
Tunajiweka chini.
Whatever vision yako.
It starts with the mind.
Exactly.
True.
Vision yako kama mwanaume ni gani? Wewe una vision aje maisha yako? Wewe ukiangalia nyuma familia yako vile umetoka kumekuaje? So ukiangalia unaona vile mambo iko na bado unataka kukaa hapo. Mzazi, hata kama umezaliwa kwa pesa, bana, akili yako ifai kuwa hapo. Hiyo ni ya wazazi, hiyo si yako. As a man unafaa ujiweke tu ile point yenye familia yako ama umelelewa in a certain kind of a lifestyle. Unataka kukaa hii bado hiyo lifestyle ama unataka kuupgrade ama unataka kushuka chini? Definitely hakuna mtu anataka kushuka chini.
Yeah, hakuna mtu anataka kushuka chini.
Na hakuna mtu anataka stagnant, cause kama kuna kitu yenye inaweza, kama kuna kitu inatumalizanga kama wanaume ni comfort zone. Whenever a man is in a comfort zone, ati wewe unalipwa, umeajiriwa job, unalipwa 20K Nairobi, unalipa rent ya thao 5 ama thao 6, unakula, tuseme budget yako ya nini ya mwezi ni around maybe thao 3 ama thao 2, alafu my expenses bla bla bla, tuseme inakubakisha kitu kaa thao 5 after umesha spend, alafu bado uko okay so long as unalipa bills, unalipa House, unalipa rent, unakula, na maybe unaweza enda ulevi, 1 2 3 things.
Umetulia tu wewe, unauma tu njaro tu wewe.
Uko okay? No. Zi, uko okay? Buda, hiyo ni say religion. It's a loop. Na sidhani ukiangalia back in the ancestral world, watu wakonga religious. They were spiritual people. They used to do, naona hii story ya, naona the study of stars. Saizi tunaambiangwa story ya study of stars ni astronomy. Aya, story ya nitwaje, talking to nini, ancestors. Okay, hii ilikuwa ni nilikuwa nasikia a talk mahali, wase wakidebate that tunaweza, hii life yenye tunakaa, yenye tunaishi, inaweza kuwa ni matrix fulani yenye as Africans we had our own beliefs and then tukaletewa the Western culture, Western beliefs, yeah, about hizi vitu zote za mambo ya church na nini, building the church, the physical things.
Kama wase wangekaa kumaanisha sasa tungekuwa tuna nini, miti. Sasa tungekuwa tunakaa tu kama huts.
Naona tuseme unajua civilization ingekuja at some point. Civilization ingekuja at some point, but issue yenye najaribu kudrive ni ati tumekuwa so religious to a point yenye every single thing it's based on this physical place, church. Ni sawa watu wakipatana kwa church in a congregation, where two or three meet, I am there, says God, si ndio?
Yeah.
Where two or three meet. Haimaanishi necessarily ukue to that physical place inaitwa kanisa. And then saizi religion imekuwa so volatile, wase wamechukulia kama a chance of kutoka kwa block. Angalia Kanyari, ile story ya 310. And then so, sababu sisi tumekuwa so religious to a point Unatoka block na kuosha watu, kublind wasee.
Unatoka block na Mungu.
So tumekuwa religious to a point yenye hatuoni the truth laid before our eyes.
Hatuwezi tell the truth from the lie.
Hatukai chini tufikirie. Kuna verse fulani kwa Biblia inasema, ilikuwa inaongelea about, I believe ni Ephesians, Ephesians people, like the Ephesians community. Hao wasee walikuwa wanasikiza word kwa synagogue. Wanasikiza word and then hawata go blindly with that whatever they have listened. Wataenda nyumbani, wakae chini, they study whatever wamepreachiwa and then they judge, is it right or is it wrong? If it's right, watasonga nayo. If it's wrong, they will not do it. That the same, hiyo ndo nini tunafaa kwenda naye. Haufai kusikiza tu msee sababu anakwambia. Pia uko na akili yako na Mungu alikupea akili ya kufikiria. You have resources, uko na Biblia, tumia hizo versions, enda soma. Usiambie tu na pastor ati, "Oh, unafaa kutoanga, unafaa kufanya hivi ndio ukuwe successful, ukuwe unatoa this amount of money ndio ukuwe successful." Mungu alisema, the Bible states clearly, inasema, "Seek ye the kingdom of God and everything shall follow."
God.
Simple. Seek the kingdom.
Ni vizuri umesema hivyo. There is a guy I saw on TikTok akisema kama unajua unaamini Mungu, wewe ni mjinga sana. That was his exact words. Sijui kama unajua jamaa, mtag kwa comments. That was his exact words. He said kama unaamini Mungu ujue wewe ni mjinga kabisa. Now, unajua mimi niliwatch vida and it's really, it will really, if you're not really structured and you're not really best kwa hizo mambo za nini, unaweza ingia box yake vibaya sana because venye ana structure, uko like, "Wa, kweli nani mjinga kati ya sisi wawili?" Unaona? Like ana try ku bring hiyo notion ati venye ni fake. So which has me wondering, because personally for me, I believe in God definitely, and I believe that there is a higher power for above us. Unajua, so hizi anza kusema ati I am the biggest creation. Unajua jamaa anatry ku bring the notion that sisi ndio the biggest creation. Okay, yes, we all gods, but kuna ule mwenye ako above us. Wacha tuache ku sugarcoat vitu, si ndio?
Mwenye alinitiate.
Kila mtu the problem with us is everybody has his own opinion And everybody has his own ideologies.
Ideology.
Na the problem of the internet ni moja. The internet is a market. Wewe unakuja na matunda, mimi nakuja na vitunguu, wewe unakuja na nyanya, tunachanganisha. Huyu anakuambia hivi, wewe anakuambia hivi, wewe anakuambia hivi. So lazima ukuwe really sharp. Juu unaweza enda
And on that point, there is a verse inasema, well, Hizi ni vitu tulikuwa tunafunzanga high school, so vitu zingine ziko bado clear kwa mind. Kuna verse inasema, "Test every spirit." So test. Usikue fala hata ukiwa church. Wewe sikiza ama tuachane na mambo ya church. Internet iko so diverse. And ni kama ninatoka kwa topic, but wacha tu niseme hii point. Enda TikTok. Kila msee ako na opinions zake about relationship.
Kweli.
Kila msee ako na a way yenye na think about mambo ya relationship, how a man is supposed to do, what a man is supposed to be doing.
Everybody has an opinion. Hata vitu na msee ako na story yake.
Kila msee ako na mambo yake na vision yake na viewpoint yake.
Na kama uko na opinion zako manze, ujiekee bana. It's like wewe tunataka TikTok inafaa kuwa platform za vitu fani. Hizo opinion zako wewe jiekee bana. Hatutaki hizo opinion. Endelea, endelea.
So weka boy, weka chali, weka denge, usikue fala usikize ati msee alisema ati as a man you're supposed to be taking me to dates, as a man you're supposed to be doing.
Pia as a woman, hakuna mtu anafaa kushow anything. Live life on your own rules. Wacha kusikiza watu vile anakuambia. Hiyo kitu utaambia mara ngapi?
Kuna story fulani Kuna story fulani nilikuwa nasikiza jana. Denge fulani alikuwa anasema alikuwa na date boy fulani. Na by the way, ni tabia mbaya majamaa wanakuanga nayo. Una date dem, alafu dem amekuita kwake, amekuinvite kwake, si ni manzi yako, tukatai. Umeenda kwake, umedoze huko maybe like for the weekend, umeenda Friday, Saturday, Sunday, alafu rudi Monday job, ama umeenda chuo.
Lakini mwanaume kulala kwa dem. Eh?
Tulia.
Ni kama guruneti.
Relax. Relax. So umeenda kwa manzi yako, si ndio? Hatukatai. And then pale kama umeenda kwa manzi yako, mambo ya food mnafaa ku like kushare cost ama niende anafaa ku cater for everything?
Mi kwanza mimi niko hapo tu, mwanaume afai kwenda kwa dem. Lakini sasa juu tushajipata.
Sema umeenda.
Tuseme tu nimejipata. Sasa niko kwake. So me, I don't know, me nakuanga of the idea of providing. So me maybe nda provide. Not unless I offer. Not unless akuja aseme sasa nini nimebuy. But kama ni ile ya tunaweza kula nini, namwambia hivi na hiyo nashika do. But kama ni yeye amesema tuna Nita.
Nita. Ni sawa.
Unopposed.
Aya, umeenda kwa sasa hu boys wamedate na huyu dem for like 3 months. There is no cent ameitoa kwa huyu chile. Chile hufanya shit zote.
Ni dem yake.
Eh.
No, hapo sasa ni puny. Puny ass lambistic.
Na ujue nile umekuja and then jamaa akaanzanga kujudge ati nataka sasa uko unachanga ile job unafanya because alikonga ati anafanya job, anaweza fanya maybe overnight arudi asubuhi. Alikuwa anafanya kwa nini, kwa inaitwaje, kwa hoteli fulani hapo. And then so yeye alikuwa kwa wale ma agencies wa ku link client na hoteli na the restaurant. So unaona, so most of the time unapata uko on calls na uko on plans, so wewe so most of the time ako pale kwa site. So unataka huu msee na ni kitu yenye anasomea, ujue hivyo, like anasomea, so unaona anapata live experience kwa ground. Jamaa anamwambia ati nataka sasa uachangie hiyo job because of his insecurities ya oh, bla bla bla, na ujue huyu jamaa haprovide shit yoyote kwa hiyo nyumba na hajai initiate kuinvite huyo manze kwake ako anafanya A B and C ama 1 2 3 things.
Sio jamaa makofi.
Hakuna shit amefanya. Jamaa amekonga tu ni ile akiitisha, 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 akiitisha. And then so kuna hii day fulani Chile alikuwa anataka kuosha manguo za kwake. So si yeye ametoa manguo, ameenda ameziosha, and then the guy was like, ati nini, nataka pia mi nikuwa nakuletea zangu kuna nioshea. Ako like, okay, mimi ninaita mama fua, ninalipa mama fua anioshe manguo zangu, na hiyo hiyo face nilitoka nikachukua nataka kubuy like washing machines and then ikuwa inanifanyia hiyo shughuli, but wewe unataka nikuje nikuoshe manguo kwangu, anakaa like a 2 hour drive, so utoke na manguo zako for like 2 hours unapeleka kwa mwenzako aenda kuoshe, alafu dem seme mwambie hii like haitaweza, and then amwambie, so itakuwa hivi, wewe utanioshea zangu alafu mama fua atakuoshea zako.
Enyewe kuna watu wagumu hii dunia.
So unaona kuna mali kuna ile level yenye wanaume wote tunajifikisha yenye haina make sense. So back to the statement ile ya mambo ya online. Online imefika tu ile point ya kila mtu unasikiza kenye wasee wanasema, opinions za watu, alafu unaangalia lifestyle ya wasee. Ukumbuke Wengi wao pale wako content creation.
Mimi ni content creation.
Hiyo si lifestyle yake.
Wako mboka.
Ule msee ako marketing. Yeye ana grow channel yake.
Na grow channel.
Na views zenyu na opinions zenyu. We uko hapo hiyo ndo maisha.
Actually hiyo ni ukweli.
Ati mwanaume wangu kazi nifanyie hivyo, manzi yangu kazi nifanyie buda. Hatuwezi toshana.
Hatutoshani.
Ukweli. Wewe ulizaliwa hivi, mimi nilizaliwa hivi.
Alafu musema we ni mtu mzima, bro. I don't understand how somebody is making decisions for you. Kwanza on the internet, of all places. On the internet. Huyu ni mjamaa hata ujui ni nani. Hata unajua kama ni rafiki yako ni sawa. But huyu ni jamaa labda ako huko, wewe uko huku, two different people, two different perspectives, two different things.
Mtaipatana.
Na unasikia mtu anakuambia hivi. So yeah, so kwa hiyo story online, I really think that people should be intellectual and people should be really mature about things. People should be mature, people should understand what is happening. So tumeongea sana na I think tutamuinvite next time atuambie more and more and more things. Hata tusha exit time yetu yenye tunashooting, lakini hiyo ndio inabamba. Sasa patie parting shot, market yourself, whatever you are doing, hii ni chance yako na hatulipi, kwa hivyo sijui tulipa na nini nini, free promo. So market yourself, tell them what you do, parting shot, and yeah.
Okay, so mimi na okay, nje naitangwa, najulikana kama Yobi. Mi ni engineer, tuanze hapo. Okay, upcoming engineer, electrical engineer to be specific.
Ni engineer, buda.
Yeah, so nafanya mambo ya wiring ya nyumba, mambo ya installations, any installation, either kani CCTV, mambo ya chandeliers installation, everything to do with electric na electronics. And apart from that, mi ni plug wake mkubwa sana wa Mandula, Kladi, kila kitu. So mkidai, reach out. And what else? Mi ni diverse. So we ka uko na shughuli, ka uko na mboka fulani unadai tuchape, reach out. Saizi mahali imefika, hatuchagui kazi yote.
Hatuchagui kazi.
Unapiga shughuli yoyote so long as itatuletea mcheda.
Hello. Yeah.
So parting words, but manze, tuko na vision manze. Tuko na visions Na make your chance ya kubonga na mamori wako.
Tuko na vision.
Usikuwa unaumia hapo hivyo nje, uko na mori wako maybe anaweza kuwa na hiyo solution ya kitu yenye unapitia. So we open up, but also usi open up to anyone. Unaangalia mtu mwenye uta open up kwake. So mtu we tafuta tu msee mwenye like circle yako iko ni ya ile design yenye ni msee unaweza kaa chini naye muongee, muelewane, akuelezee 1 2 3 things, but usikuwa unapitia hiyo shit unapitia peke yako, utakufa na si poa.
Utakufa. Sawa. So thank you all. Thank you to our fans, to our international viewers, to all our people out there. Thank you for watching. We are hoping and expecting more and more and more. Continue to subscribe, continue to like, share. This episode was about manhood, it was about spirituality, it was about the online world. It has cut across almost everything. So bless up to all of you. Let's meet on the next episode next week, same time, same place. Kaende kaende.
Wagwan.